Haleluya. Haleluya. Piga kelele, sema amen. Pepo aliulizwa swali, utamdanganyaje Ahabu? Akasema nitawaibia manabii zake wa uongo, nitawadanganya, nitasema mwambieni Ahabu aende vitani, atashinda. Biblia inasema baada ya hiyo hoja akaruhusiwa. Mungu akakubali maombi ya pepo. Hello? Okay, ngoja nikuonyeshe. Shetani mwenyewe mzima mzima aliwahi kufanya maombi na alijibiwa hapo hapo. Alijibiwaje? Alimwambia Mungu, naomba nikamjaribu Ayubu. Mungu akamwambia, unaenda kumjaribu Ayubu kwa namna gani? Akasema mimi nataka kunyang'anye mali alizonazo, nimpe magonjwa na shida, nione kama endelea kukutegemea. Mungu alikubali maombi ya shetani, akasema nenda kamjaribu, lakini roho yake usiguse. Kwa nini? Shetani alijua anachofanya. Anasema naenda kumjaribu ili nione kama ataendelea kukuabudu. Wewe unataka nyumba ili iweje? Unaomba nyumba ili iweje? Walokole mmekuwa kama mazuzu. Kazi yenu tu ni kusema nashusha nyumba hapa, naomba nyumba hapa, shuka nyumba, shuka nyumba. Alafu ikija lazima uwe na hoja. Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu ili niwape haki yenu. Ninyi ni wana wa Mungu. Kazi yenu duniani ni kutimiza mapenzi ya baba yenu aliyowaweka. Kwa hivyo maombi yenu lazima yawe ni maombi ambayo yana maana kwa Mungu. Haleluya. Msiombe vitu kwa ajili ya nafsi zenu. Ombeni vitu kwa ajili ya utukufu wa nani? Mungu wenu. Ombeni kwa ajili ya Mungu wenu, mtapewa. Vipo. Na kuna nguvu ndani yenu ya kuwawezesha kufikia kile ambacho unaomba. Ngoja nikuonyeshe jambo la mwisho. Uwezo uliomo ndani yako ni kitu muhimu sana kwa mtakatifu wa Bwana. Ndio jirani yako mwambie uwezo uliomo ndani yako. Okay? Uwezo uliomo ndani yako ni nguvu ambayo Mungu ameiweka tayari. Narudia kama nilivyosema mwanzo, kutatua matatizo kama akili yako itashindwa. Ndio ule uwezo unafanya kazi. Sasa hii utawezekanaje ule uwezo kufanya kazi? Ule uwezo utafanya kazi unaporuhusu mahusiano yako na Mungu. Unapofanya mahusiano yako na Mungu yanakuwa mazuri, basi Mungu anaruhusu kile ambacho shetani alikiteka. Sisi wana wa Mungu hatufanikiwi kama watu wa dunia, tunafanikiwa tofauti na wao. Mashetani yanaweza yakawapa watu wao mbinu za jinsi ya kufanikiwa kwa maslahi ya shetani. Na sisi wana wa Mungu tuna Mungu wetu ambaye huwa anatupatia mbinu za namna ya kufanikiwa kiungu. Sasa huwezi kupewa mbinu za kiungu kwa mafanikio yako bila kuwa na mahusiano mazuri kati yako na mwenye mbinu ambaye ni Mungu. Wenzetu wale wa upande wa Ibilisi wanafanikiwa kirahisi kwa shetani wao kwa sababu wana mahusiano naye mazuri. Akiambiwa muue mama yako, hahojiani na mtu, anamwambia njoo mama hapa nikuue, anamuua, japo mwisho kuna hukumu. Sasa wana wa Mungu wengi wanataka mafanikio bila mahusiano. Ni mbaya. Okay. Nimepata point Roho wa Mungu amenipa. Asante Roho Mtakatifu.
Kanisa na Mungu ni ndoa. Wangapi wanajua hiyo? Sisi kanisa tunasimama mbele za Mungu kwa mfano wa ndoa zinavyosimama duniani. Ndio maana anasema mwanamke amtii mume wake kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Kwa kuwa mume ni kichwa cha mwanamke kama alivyo Kristo kichwa cha kanisa. Mnaiona ndoa? Ndoa ya mtu na mume, product yake inazaa watoto. Ndoa ya Mungu na watu wake ni mafanikio ya kiungu. Yaani mahusiano yako na Mungu yanazaa makusudi ya Mungu. Sasa haliwezi kuzaliwa kusudi la Mungu kama hakuna mahusiano. Haiwezekani. Kama vile mume na mke wasipokuwa na mahusiano hawawezi kupata mazao ya ndoa. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Sasa wengi mnataka mafanikio kwa Mungu bila mahusiano kati yenu na Mungu. Haiwezekani. Lazima kuwepo na mahusiano. Mahusiano ni yepi? Ni kumwabudu, kumtumikia, kukubali yote, kwamba wewe Mungu ni mfalme wangu, nitakutumikia, mimi ni mtoto wako, bila kujali dhehebu langu na dini yangu, utakachosema nitafanya. Yanaanza kuzaliwa mafanikio. Uwezo wa watoto kuzaliwa kwenye maisha yako haupo kwa Mungu, uko ndani ya tumbo lako. Ha? Si ndio? Hata unaposema Mungu nipe mtoto, hawezi kukupa mtoto kabla ya kizazi. Anakupa kwanza kizazi ndani yako, ndio unakuja unapata mtoto. Sasa kuna kizazi cha mafanikio ya kimungu unacho? Unacho? Je, una mahusiano na Mungu ili uwezo alioweka ndani yako uweze kuzaa matokeo ya mafanikio yako? Wengi mnakuja kwa nabii kama kwa mganga tu, mje muombewe, mpone, muendelee na ishi zenu. Unarudi unatoka Kilosa, unakuja unampigia hawala yako, bwana naenda kuombewa mara moja, nikirudi unipokee stendi. Yaani unakuja kuombewa huku unavunja mahusiano na huyo atakaye kusaidia. Huwezi ukaona hayo mabwana. Lazima mkubali wana Mungu kwamba Mungu anataka muwe watoto wake. Anataka mtumikie, anataka muwe watakatifu wa Mungu. Sema haleluya.
Haleluya.
Lazima iwe hivi. Nilipigiwa simu na mtu mmoja, sio wapi huku, lakini pande bonde la kama sio la Kilosa basi Mvomero. Nilipigiwa simu, aliniambia nabii, habari za huko? Nikasema nzuri. Aliniambia bwana, mimi ndoa yangu imevunjika. Nikamwambia imevunjikaje? Akasema imevunjika sasa hivi, ongea na huyu dada akwambie imevunjikaje. Nikasema huyu dada ni nani? Akasema ni mke wangu. Ah, unaye alafu unasema imevunjika? Akasema imevunjika. Akampa simu. Nikamuuliza dada, eti ndoa imevunjika? Anasema ndio. Kwa nini? Nimevunja amri ya 6. Umeona? Amekosea kosa ambalo linafanya ndoa isiwepo. Umeelewa ninachosema? Na wewe kwa Mungu unapokosea na kuamua kuishi na miungu mingine, automatically mahusiano yako na Mungu yanakufa. Sasa Mungu hawezi kukusaidia mpaka urudi kwake. Yeye anasamehe ukirejea, anatakasa, Dhambi yako, anakupa neema. Sasa ule uwezo uliomo ndani yako unakuwa unaendelea kufanikiwa kwa sababu mahusiano na Mungu bado ni mazuri. Sawa. Mahusiano. Mwambie jirani yako mahusiano. Unaposhindwa kulinda mahusiano na Mungu, usitarajie Mungu atakufanyia kitu. Kweli utaenda kanisani, kweli utaimba, kweli utaenda hata kwa nabii, kweli utaombewa, lakini Mungu hawezi kukupa nguvu ya kusaidia matatizo yako kumaliza. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba leo unapokuwa tayari kutubu, nguvu ya Mungu itaingia ndani ya moyo wako, halafu ukiomba kuna upako utaingia kwako. Upako huu utaenda, utaondoka nao. Kwa hiyo nguvu itakuwa inakusaidia kutatua matatizo ambayo akili shida. Sitaki niseme kwamba msiombe. Maombi ni kitu muhimu, lakini maombi yenu msingi wake uwe ni kuimarisha mahusiano yenu na Mungu. Lakini kuhusu mafanikio, kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Angalia, hasemi Mungu anakupa utajiri, anasema utamkumbuka Mungu wako kwa sababu ndiye aliyekupa hizo nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo mafanikio yanategemea kitu fulani, uwezo fulani ambao uko tayari ndani yako, tayari uko ndani yako. Unafikiria tu mwenyewe nifanye nini, kumbe ni Mungu amekupa hiyo wazo, unafanya mambo yanakwenda. Sasa huwezi kupata hiyo support.